Watu wanaoishi na ulemavu wa kusikia wametoa wito kwa wakuu wa usalama kujumuisha mafunzo ya ishara katika mafunzo ya polisi. Baadhi yao wameelezea changamoto wanazopitia mikononi mwa polisi haswa katika oparesheni inayoendelea ya Usalama Watch. Mashirima Kapombe alikutana nao leo mchana na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Abdi Abdile anasambaza vijikaratasi vya muungano wa kitaifa wa wasioweza kusikia katika hafla hii. Hafla iliyowaleta pamoja wengine kama yeye ambao hawawezi kusikia lakini wana talanta mbalimbali. Kinachotuvutia kwake si talanta bali ni hadithi anayowaeleza wenzake ya masaibu yaliyomkumba wiki jana katika operesheni inayoendelea ya Usalama Watch.
Askari walikuwa wengi, shughuli zao, sikuwa najua walikuwa wanafanya nini. Sasa wakawa wananiita, lakini singesikia, so mi nikaendelea tu kutembea, lakini kulikuwa na askari mwingine mbele akaja, nikakutana naye sasa akanishika,
Abdi anaeleza jinsi alijaribu kujitambulisha kwa maafisa hao wa polisi, lakini kwa kuwa alikuwa tayari amewekwa pingu ikawa vigumu kwake.
tukaenda mpaka ndani. Sasa nikajaribu kwa mkono, vidole zangu, nikatoa nini kitambulisho, ndio nikawaonyesha. Sasa kuonyesha, wakaona, wakaangalia, alafu wakanifungua, wakanisukuma, wakaniambia elekea, nenda zako.
Once you tap a deaf person, this can help because he will understand you want some communication. He'll turn and try to explain himself and through sign language.
Natha Yare ni mwingine ambaye hasikii na alijipata pabaya nyumbani kwake Eastleigh polisi walipokuwa wanafanya msako. Hakusikia wakigonga mlango na chupa iliyorushwa ndani ghafla ndio ilimsababisha awache kutazama runinga na kudadisi kilichokuwa kinaendelea.
So I went and opened the door. And then he started to talk and talk and talk, but I told him I'm deaf. But he was asking me, where's the card, where's the card? And it was bothering me around. So I decided to show the card that I am a deaf person. He told me, he was speaking Kiswahili, but I told him I am a deaf person. So he asked me, where is the proof? And then we have a disability card. So it showed that I'm truly a deaf person.
Watu walio na ulemavu wa kusikia wanaunga mkono operesheni ya Usalama Watch, lakini ombi lao kwa wakuu wa usalama ni moja tu.
The police will go and learn deaf culture first, to learn how to approach deaf people.
Na huku wakitumbuiza na kutumbuizwa, baadhi yao wana matumaini kuwa wito wao utatiliwa maanani. Asante. Ni mwito unaotolewa na watu walio na ulemavu wa kusikia kwa polisi kuwa hata wanapoimarisha usalama waweze kuwatilia maanani watu kama wao walio na ulemavu na waweze kujua hata kama ni ishara za alfabeti A, B, C hadi Z. Mashirima Kapombe, KTN Leo, Nairobi.